Ndugu yangu Neema Msitha, mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa, Rais wa Pazi ndugu yangu Musa na viongozi wengine wa Pazi. Kwanza nimefurahi kujumuika na nyinyi. Hii itakuwa fupi kuliko pengine nyingine zote ambazo mmewahi kuzifanya hapa, kwa sababu bosi wangu alishakuja hapa Daktari Damas Ndumbaro jana, na akaja kusema yale ambayo wizara ilitaka kuyasema kwa timu yetu inayokwenda kutuwakilisha kama nchi Pazi kule kwenye BAL South Africa, na mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kuja kukabidhi bendera. Lakini kama ambavyo inafahamika, nishakuwa mwanasiasa sasa hivi, siwezi kunyamaza nisiseme hata kidogo. Sasa huu mchezo wa basketball kwa wanaofahamu, mimi kwangu ni personal kidogo, kwa sababu ndo mchezo pekee ambao kwenye umri huu unaweza kucheza, japokuwa siendi hata layup, achia mbali hizo kudunk na rusha shots tu, kwa sababu nikienda layup nikitua magoti hamna tena. Lakini si haba. Ni mchezo ambao naupenda kutoka chini kabisa ya moyo wangu na nimeucheza kwa miaka mingi mimi binafsi. Kwa hivyo zinapotokea juhudi kama za ndugu yetu Musa kuwekeza kwenye timu zetu za nyumbani na ambazo zinapata nafasi ya kwenda kuliwakilisha taifa, mimi kama mpenzi na mshabiki mkubwa wa mchezo wa mpira wa kikapu siwezi kuacha kutokea hapa kuwapa moyo na kuwaunga mkono. Mjue kama serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko na nyinyi pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja nafanya mambo mawili, nimekuja kuwakabidhi bendera, lakini na kuwapa moyo kwamba mnachokwenda kukifanya taifa zima liko nyuma yenu. Na kauli yangu ni moja tu kwamba juhudi mnazofanya haziwezi kwenda patupu kabisa, zinaonekana na nchi kama nchi inaziona. Na wakati wote kwenye juhudi, mwenye anayefanya juhudi kwenye mechi anashinda na asiyefanya juhudi anabaki kulalamika. Mimi naamini kabisa kwa aina ya uwekezaji mliofanya, kwa aina ya wachezaji mliowaleta na jinsi mlivyo serious na hii kitu, naamini kabisa tutapata matokeo, sio kama Pazi peke yake, lakini kama nchi. Niwatakie kila laheri na tutakuwa tukifuatilia kila sekunde, kila dakika kuhakikisha kwamba chochote ambacho mtakuwa mnakihitaji na kiko ndani ya uwezo wetu hamwezi kukikosa kama timu ambayo inawakilisha nchi yetu. Tumepata ruhusa ya kujenga arena mbili kwa kuanzia, ambapo tutakuwa na arena hapa jijini Dar es Salaam, lakini tutakuwa na arena nyingine Dodoma. Dar es Salaam itakuwa Tanganyika Packers Kawe. Kwa hivyo na Dodoma pia tunajenga, lakini pia kuna recreational centers mbili kwa kuanzia, iko moja Dar es Salaam, moja Dodoma, na ukipita pale nyuma ya uwanja wa Taifa utaona sasa hivi shughuli zinaendelea pale. Kwa hivyo pamoja na kwamba imekuwa muda mrefu bila kuwa na miundombinu ya kueleweka kwa ajili ya michezo mingine kama basketball, lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais ametuagiza na ametupa ruhusa ya kutengeneza miundombinu kwa ajili ya michezo hiyo. Na lengo letu sio tu kung'ang'ania wachezaji ambao tayari wamefika kwenye level fulani ya kucheza kwenye ligi, lakini kuanzia chini kwenye grassroots kabisa tumeelekezwa kuhakikisha kwamba tuna unda wachezaji, tunagundua vipaji, tunavilea na kuhakikisha vinakwenda level za juu tukiwa tunaviona. Hiyo ndo namna pekee tutakuwa na timu za kila mchezo ambazo zinaeleweka. Lakini pia ili swali la pili, wachezaji ambao wako Pazi wa kutoka ndani ya nchi ni 9. Sijui kama unafuatilia basketball vizuri. Unaona basketball ni mchezo wa Wanyamwezi tu. Utakuwa unaona ukajua kama wametoka Marekani wote, lakini ni wako humu humu. Ukienda Don Bosco utawakuta, ukienda vijana utawakuta wapi, wako humu humu. Na Pazi yenyewe imegroom vizuri, imetafuta wachezaji wa kutosha ambao wanaweza kwenda kuiwakilisha nchi nje ya nchi. Kama utakuwa unafuatilia vizuri mchezo wa basketball, ni mmoja wa michezo ina watu kweli kweli. Mimi naenda kabisa pale indoors, unajua. Na juzi wakati Winchina anatufanyia marekebisho, anatujengea ile recreation, moja ya vitu ambavyo tulikuwa tumekubaliana naye vya kufanya ni kutufanyia marekebisho uwanja wetu wa ndani. Na nilikwenda pale, kama mnakumbuka Musa, nilimwambia kabisa bwana, huu mchezo ni mchezo ambao mimi nakuja kila siku. Kwa hivyo kama uwanja huu utakuwa na kasoro, mimi nitakuwa wa kwanza kuziona. Kwa hivyo serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa vitu ambavyo imevifanya vizuri kabisa ni kuhusiana na miundombinu ya michezo. Wala sio na wasiwasi, hatutakuwa hapa tulipo itakapofika let's say 2025 tu.